Viwanjani. Basi moja kwa moja tuanze na taarifa hiyo nzuri, manake Ferdinand Omanyala hatimaye atabiri ndege kuelekea Oregon nchini Marekani baada ya kupata afueni. Kulikuwa na kelele mitandao ya kijamii kutoka asubuhi, lakini hatimaye serikali kazungumza na serikali nyingine wakafikiana na jamaa akapata visa ya kuelekea Marekani. Tusikie basi kauli ya kigogo huyu wa riadha duniani Ferdinand asemaje baada ya kupokea visa ya kuelekea Marekani, na je, yupo tayari kwa mashindano haya ya Oregon ambayo anang'oa nanga rasmi hapo kesho?
First of all, I want to thank everybody who has worked around the clock to ensure I get my visa. I got my visa today from the US Embassy, and I want to thank them also. You see, there's nobody to blame here. I mean, it's the system, how it works. You cannot just force anything. It's out of control. But I want to thank the Minister of Sports, Madam Amina. She's been working, okay. People are talking out here, but they don't know what's behind the scenes. She's been working all around the clock. Last night, she was really working on this. And I want to also thank the president. The president, like 2 days ago, and he instructed that to be done. So let's say it's just the system, how it works. And also the federation, I want to thank you for this. And they're organizing for me a trip, I mean a flight. I hope I get there. Let's stay positive, guys, because I know I'm supposed to compete tomorrow, but Roju Maze, I mean, I'm here to go and compete. So it's just about getting to Oregon and getting to that start line. And I believe the support and the prayers that are behind me are going to make it happen. So heading out to Oregon, I pray that I make it on time, and I pray that God gives me the strength to handle all this pressure. If I arrive there like a bit late, Mr. Barnabas Korir has told me they are talking with the World Athletics to have me like have my own heat, which will be nice, just to run alone and feel the field and just compete alone and get through to the semifinals. Then after that, everything will follow. But I hope I get there and compete with the other competitors, because that's the importance of such games. Yeah.
You're ready to travel the world.
I'm always ready. I mean, I'm always ready to compete. I've been training for this for the last 1 year. I can't just, I get the chance, I use it. I have the visa, I have everything ready. So it's just for me to just take that plane and move to Oregon. And yeah, I'm always ready. I've been through a lot. I have a strong mental strength. So my main aim is to get there. And when we get there, when we are at the start line, then again, we'll forget everything.
You got two back-to-back events very close to
Yeah. Both championships are very important in my career, and I'm not going there selecting any championship. It's a do or die thing for me at the World Champs, you get. So it's a big event, and the only thing that was hindering me from traveling is the visa, but now I have the visa. So no, I'm not selecting any championship. All championships are important. So going for the medals in both.
what I'm giving.
Positivity all the way, man. Positivity all the way. And we're going in for these games. And the moment, I'm telling you guys, the moment I get there, that's everything. I'm telling you, everything will be forgotten. My body has to run. It doesn't matter how tired it is. It will have to run, and it will have to take this up, because now it's a challenge being put on the table. You can't run away from it. You have to tackle it head on. So it's an encouragement to everybody out here, all the sportsmen, all the, I mean, generally people in life, you have to, challenges are there in life, but you have to face them head on. And I always believe that challenges are there to make us stronger, and I believe there's something good coming out of this. So, yep, we're ready, and I'm excited about this, and thankful to everybody who has supported me in this.
I confirm the visa.
Yeah. Yeah. Okay, yeah, the visa is here. So thanks to the US Embassy, by the way. It's a great thing. And live alone. Don't let people talking on social media like affect. Personally, I'm thankful for the embassy for giving me the visa, and I'm not having any doubts that they did it with one heart. Yeah, so the visa is there. Yeah, five year visa. Thank you.
Muka, ona tabasamu hiyo.
Naam.
Maanake umetia zoezi toka jasho jembamba kila wakati, alafu usiabiri ndege, wenzako wameelekea, wewe wajua motisha itashuka, hata kisaikolojia hautakuwa tayari kwa mashindano yajayo.
Afueni. Hautakuwa tayari kwa sababu ukiangalia pia kuna wadhamini ambao wametoa pesa zao, wanaamini kwamba utakwenda kuwakilisha vizuri, na ukiangalia umetia fora katika mashindano hapa hapa Kenya, ile Kip Keino umetia fora, umejaribu Diamond League umetia fora, mashindano ya ubingwa wa Afrika umetia fora.
Naam, naam.
Sasa wengi wanataka kujua, je, mashindano ya ubingwa wa dunia unaweza wakilisha Kenya vizuri? Kisha unaambia kwamba hukupata visa kusafiri. Nafikiri kwamba ukiangalia mwanzo tabasamu tunakuonyesha kwamba ana raha, na ulivyosema tulipoingia na wasifu wa Kenya, kuwapongeza wa Kenya. Mkenya kupitia social media, Twitter, Facebook, Instagram, wamekuwa wakizungumza wakisema kwamba apewe nafasi na amepewa nafasi. Kwa hiyo ulivyosema ni afueni, na nafikiri kwamba amezungumza kwamba yuko tayari kufanya kila awezalo kupambana na mwenzake. Nafikiri kwamba anaweza fanya vizuri, huwezi jua Mungu amepanga nini upande wake. Naam.
Naam. Kisha sasa hapo kesho manake anaelekea kwanza Doha kulingana na taarifa tulizo nazo.
Naam. Doha? Nazo naam.
Doha kisha Marekani, aunganishe hadi Marekani.
Ndio aunganishe sasa hadi Marekani.
Atawasili Marekani kulingana na taarifa tulizo nazo masaa 2 nafikiri dakika 40 hivi kabla mashindano kung'oa nanga.
Inavyo 40 ya mashindano kung'oa nanga.
Ndio maana Mkangai kwa kuuliza bado kisaikolojia, manake angalia jamaa, umefika mahali kuna watu ambao pengine hata hawajafika kule Marekani.
Haujafika Marekani.
Umezoea KICC, umezoea Parliament buildings kidogo na jengo hili ona sasa
Hapa kwanza ona kwanza ule uchovu wa ndege, vile vyakula umekula ndani ya ndege, unapofika pale kwamba angalia hali ya anga pia mazingira.
jet lag mazingira
Hapa Nairobi sasa kuna baridi kali, kule labda kuna joto ama kuna baridi zaidi, unakuta kwamba mazingira yenyewe tu inaweza kufanya usipate kile ambacho unahitaji.
sasa
Lakini nilivyosema, na nafikiri na wale watu ambao pia wanamsaidia kisaikolojia, wale washauri wake kisaikolojia kwamba unaweza fika utulie, na mahali unapofika labda ukaa mahali hapana kelele, kuna ile inaitwa shake off. Lakini nafikiri kwamba kwa upande wake itakuwa hizo dakika za kwanza kama 30 kupumzika, kisha saa moja kunyosha nyosha misuli.
Alafu pia Mkangai, mimi lakini hii ni kauli yangu, nilikuwa nasoma na nazungumza na somo, nafikiri ni makala ya juzi, anasema wajua wa Kenya tumezoea matayarisho ya taabu.
Naam. Maoni yako hayo.
Yaani wakati wote kuna taabu hapa, kuna tabu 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 tabu, ndio wafanya vizuri, lakini mambo yakiwa nywee, matokeo yanakuwa duni.
Ndio wanafanya vizuri. Na kwa duni.
Kwa hivyo pia nafikiri kisaikolojia, well, wazungu wanasema well, he has nothing to lose because after all, unajua amfika masaa 2 dakika 40 kabla ya riadha zenyewe.
Yeah, you have nothing to lose. Kabla
Kwa hivyo sasa uchovu na mambo kama hayo.
tumeona timu ya taifa ya raga ila imecheza juzi ikimpiga Uganda na Algeria. Kusafiri kutoka Kenya ilikuwa ni shida, hatukuwa na pesa kutosha. Walikuwa wamesema serikali haina pesa, huenda wasafiri.
Timu ya volleyball iko Brazil.
Mdhamini akaja akatoa pesa na wamefanya vizuri mpaka Brazil. Kwa hiyo nafikiri mazingira magumu pia inakupa nafasi na pia kuonyesha watu kwamba hivi nimefanya vizuri na kama ningepewa mapema. Kwa nafikiri kwamba ulivyosema, ila mazingira ya kikazi yanaweza kupa motisha pia. Yanaweza kupa motisha, lakini asilimia kubwa itakuwa na madhara.
Kange wasemaje kwamba tuambie
Oh, wabomoe bomoe huko.
Rapura mazingira sio mazuri.
Mwambie Papa Kizito kwamba mshahara uchelewe kidogo. Uchelewe kidogo.
Wewe.
Yaani tuwe tunafika tarehe 6 huko.
Naam, kila laheri kwa kigogo huyu Ferdinand Omanyala, tunamtakia kila laheri, maana tunajua kwamba anapeperusha bendera ya Kenya na kuuza Kenya nje ya mipaka ya Kenya, au sio?
Naam. Naam, anawakilisha Kenya.
Kwa hivyo kila laheri.
Naam.
Tunapitia arafa zenu mpenzi mtazamaji katika makala haya mbashara, makala Zilizala Viwanja. Tuende katika dimba la barani Afrika upande wa kinadada, dimba linaendelea, limeingia robo finali.
Robo finali jana ilikuwa ya kwanza, ile ni ya pili.
Haya, Zambia ilitoka sare ya 1-1 na Senegal, lakini Zambia ikiingia mkombo ule wa nusu finali.